Umeshafanya wimbo mkubwa dunia nzima, tunaomba nyingine na Marioo. Ni maneno ya Juma Lokole akiwa anaelekeza kwa msanii Dogo Paten, ambaye Dogo Paten ameweza kujichukulia umaarufu zaidi baada ya kuweza kutoa ngoma ambayo vijana wengi na wazee wanaipenda sana hiyo ngoma na naifurahia. Ni ngoma ambayo inajulikana kama Afande. Kwa mjibu wa ngoma hiyo ambayo imeweza kupokelewa vizuri zaidi, ambayo amemshirikisha mwanadada Zuchu. Basi kwa mjibu wa Juma Lokole aliweza kuchapisha maneno akiwa anatamani kuona msanii huyo akiwa anafanya ngoma pamoja na Marioo, huku akidai kwamba wao kama mashabiki ndio wanampangia wa kuimba naye, sio anajipangia yeye. Juma Lokole anadai kwamba hebu we Dogo Paten nisikilize kwanza, ngariba na kuita. Akaweka emoji za kucheka. Umeshafanya wimbo mkubwa dunia nzima imezizima na Zuchu, mpaka leo linasumbua bado. Haya, tunaomba nyingine na Marioo. Sisi mashabiki tunakupangia wa kuimba naye, hatutaki mchezo, tunataka ngoma jipya Paten please. Aliweza kuzungumza, aliweza kuandika maneno hayo Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anadai kwamba wao kama mashabiki na yeye kama ngariba anahitaji kuona akiimba ngoma nyingine na Marioo, kwa kuwa ngoma aliyotoa na Zuchu ni ngoma ambayo imetoka kubwa dunia nzima inazizima wakiwa wameshirikiana na Zuchu. Ngoma hiyo ambayo iliweza kuwashangaza wengi kutokana na maudhui yake ya kuwa ya kipekee na uimbaji wa Dogo Paten, basi wengi waliweza kuipokea na ngoma ambayo inafanya vizuri zaidi akiwa kwenye matamasha bwana mdogo, huku akiwa anajivunia sana pesa na kuchukua mkwanja mrefu kutokana na ngoma hiyo. Safari hii Juma Lokole anatamani kuona Dogo akiwa anaimba ngoma nyingine akiwa na Marioo, na huku kidai kwamba wao kama mashabiki wana uwezo wa kumpangia nani wa kuimba naye, hawataki mchezo kabisa kwa bwana mdogo huyo. Bwana mdogo ambaye inasemekana kwamba anasimamiwa na mwanadada Zuchu kwenye masuala yote ya uimbaji, hivyo Juma Lokole kama sehemu ya WCB Wasafi ndiye anaweza kuamua kwamba sasa nani aweze kuimba naye Dogo Paten na nani asiimbe naye. Safari hii ameweza kufikiwa na anatamani aimbe naye Marioo Toto Badi.